Karibu katika sehemu nyingine ya makala ya Kinara, tukiendelea kuyamulika maisha na safari ya Joel Nanauka. Mimi ni Martha Saranga. Kukua kwa mwana aliyeanza kwa kutambaa ni dhihirisho tosha kuwa mwana aliyetambaa kwa mwendo wa kobe sasa yuakimbia na kuyafikia matawi yaliyokuwa mbali kwenye mti mkubwa. Kwa maana Waswahili husema chema chajiuza na kibaya chajitembeza. Kukua kwa teknolojia, hasa uwepo wa mitandao ya kijamii, kumeibua athari kwa vijana wengi wanaotumia mitandao hiyo, na yote ni kutokana na maudhui yanayowasilishwa katika hiyo mitandao. Wakati haya yakiendelea kuchukua ukurasa wa simulizi yetu, hali ni tofauti kwa Joel Nanauka ambaye ameamua kuitumia vema mitandao ya kijamii kwa kuwalisha wana wa taifa hili chakula kilichochema na kubadilisha maisha ya watu karibu ulimwengu mzima, kwani wazee husema mpe ndoano mtarazak na si samaki uliowavua, ili siku ukiondoka ajue madhila na raha ya kukitafuta chakula ulichokuwa ukikipika. Kwa maana tabia na sifa nzuri huongeza utu na thamani ya mtu, lakini tabia mbaya huondoa utu na thamani ya mtu huyo huyo.
Mitandao ya kijamii kwangu imekuwa fursa kubwa sana. Kwa kweli, ukiniuliza moja ya sehemu ambayo impact yangu imeweza kuonekana kwa urahisi sana ni kwa sababu ya mitandao ya kijamii. Mimi nimekuwa nikitumia mitandao ya kijamii kama darasa, kama mwendelezo wa darasa nililonalo. Kwa hiyo sana sana natumia mitandao mikubwa mitatu. Natumia sana Facebook, natumia Instagram na natumia pia YouTube kwa ajili ya videos. Na hii imenisababisha nifikie watu wengi sana, hata wale ambao kwa sura na kwa uso sijawahi kuonana nao. Niwafikie watu ambao maeneo ya kawaida ambayo sijaweza kufika bado. Katika maeneo mbalimbali ya Tanzania, katika vijiji mbalimbali. Wakati mwingine napokea simu mpaka nashangaa sana. Wakati mwingine nilikutana na mwalimu mmoja yuko kule Singida ndani kabisa, alikuwa ananiambia anatumia video zangu kuzungumza na wanafunzi wake. Anawafundisha kwa kutumia zile video zangu mambo ya kimaisha tu. Lakini nilikuwa sijui, kwa miaka kama miwili mitatu amekuwa akifanya hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa kweli vinanigusa na naona mitandao ya kijamii kwangu mimi ni sehemu ambayo imenisaidia kufikia watu wengi kwa muda mfupi, lakini pia kwa gharama nafuu sana. Lakini sio tu hapa Tanzania, hata pia nje ya mipaka ya Tanzania nilifanikiwa kutembelea nchi kama Kongo, na nimewahi kupata mialiko katika nchi kadhaa kadhaa wakitamani niende pia, lakini kwa sababu wote wameniona kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia kwenye podcast zangu watu wengi napata sana kutoka mabara mbalimbali, almost nimegusa karibu mabara yote ya duniani. Kuna watu ambao wanafuatilia kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo kwangu mimi kwa kweli mitandao ya kijamii imekuwa ni sehemu ya kuwa naambia watu ni kuspread positivity, positive vibe, ni kusema mambo mema. Mitandao ya kijamii imejaa mambo mengi ya kiovu, mambo mengi negative, kukosoana, kuzodoana, kukatishana tamaa. Lakini kwangu mimi mitandao ya kijamii kwa ni sehemu ambayo ya kufundisha, kutia watu moyo na kuwaonyesha kwamba future iko katika mikono yao na wanaweza kubadilisha maisha yao.
Elimu ni nyenzo muhimu ya kuwainua watu katika ujinga na kuwalisha weledi wa kuyatambua mambo, kwani bila elimu dunia itasalia kipofu na isione jema kwa wema wake. Ni elimu pekee itakayotutoa gizani na kutuleta nuruni kwa mwangaza wa wema na ustaarabu, kwani wapo wanaoifananisha dunia na kitu dhaifu mithili ya mti mkavu ambao hauna nguvu, na bila ya kuwa na watu wenye elimu katika dunia yetu tutaendelea kuwa wajinga wa daima. Joel Nanauka anaamini nini katika elimu, hasa katika kufanikisha sera ya viwanda, na ni upi ushauri wake?
Elimu ina nafasi kubwa sana katika kufanikisha sera ya viwanda, lakini inatakiwa pia ifanyiwe mkazo katika baadhi ya maeneo, kwa sababu kama tunavyojua hivi karibuni tumekuwa na changamoto pia kubwa sana ya wanafunzi ambao wanachukua masomo ya sayansi, na serikali imekuwa ikijitahidi sana sana kufanya bidii kuona namna gani watu wanaweza kuhusishwa kwenye hayo masomo. Lakini eneo ambalo mimi ningependa sana liangaliwe sana ni namna ambavyo mfumo wetu wa elimu ambavyo upo. Nakumbuka nilishakusoma kitabu kimoja kinaitwa Towards Tanzania Towards Industrialization, ambayo inaelezea safari ya Tanzania kuelekea katika mapinduzi ya viwanda mpaka kufika mwaka 2045. Na Mheshimiwa Rais aliandika forward, aliandika neno la utangulizi katika kile kitabu, na leo kusoma. Na eneo moja hapo lilizungumzwa sana ilikuwa ni katika mfumo wa elimu, namna gani tunaweza tukatap zile potential talents ambazo sisi kama taifa tunazo. Na mule walikuwa wamepropose mfumo ambao una njia tatu. Moja ni kwamba watu watumiwe, kuna mfumo ambao una tap talents zao, Watu wenye vipawa wanataka kuishi kwa kutumia vipawa, na tumeona sehemu za vipawa na vipaji vimekuwa vikiajiri watu wengi sana duniani. Lakini eneo la pili ilikuwa ni eneo la watu ambao wanataka kuwa professionals, kwa maana ya madaktari, wanataka kuwa wahasibu, wanataka kuwa mainjinia, wahandisi na vitu vinavyofanana hivyo. Na eneo la tatu ilikuwa ni kupata watu wa ufundi wa kati, kwa mfano utasema technician pamoja na vocation training. Kwa mimi naamini katika juhudi kubwa ambazo zimefanywa, na ukiangalia katika hii miaka 5 ya Mheshimiwa Rais Magufuli, amefanya mapinduzi makubwa sana katika uwekezaji kwenye miradi mikubwa sana. Ingawa miradi pia inachukua watu wengi sana, kama ambavyo tunaona mfano kwenye reli ya ambayo inajengwa ya umeme. Unaweza ukaona kuna ajira nyingi sana zilitengenezwa, na takwimu za mwisho niliangalia kama kuna ajira takribani milioni 6 zimetengenezwa katika miradi mbalimbali katika miaka 5. Lakini mimi kiu yangu kubwa ilikuwa ni kwamba tujaribu kutafuta mfumo wa elimu ambao unaweza ukatap potential za kila aina. Kwa mfano kwenye eneo la kilimo bado tuna safari ndefu sana, lakini ukiangalia tuna potential kubwa sana. Eneo la mifugo bado tuna vitu vingi vya kuweza kuvifanya. Sasa hii changamoto pengine ya ajira ambayo inaendelea inaweza ikawa solved kwa kuangalia, kwa kuwa na jicho ambalo liko kidogo tofauti. Najua itakuwa ni safari ndefu, lakini naamini kama kuna kitu kitafanyika mapema na kwa muda mrefu, inaweza ikatengeneza solution ambayo ni ya muda mrefu zaidi.
Katika maisha, changamoto ni sehemu ya ukuaji wa mwanadamu. Haijalishi uwe tajiri wala masikini, kiongozi ama mfuasi, dhaifu wala hodari, mgonjwa na mwenye siha, mrefu wala mfupi. Kwa maana changamoto katika maisha ni mfano wa mvua za msimu ambazo huja na kuondoka. Adam ni sahibu mkubwa wa Joel Nanauka na kwa sasa makao yake Sierra Leone. Walifahamiana zamani na Nanauka, lakini kwa sasa ni kama ndugu waliozaliwa pamoja. Anamjua Nanauka, anamfahamu vilivyo, na tulipomuuliza kuhusu rafiki yake hakusita kutuelezea changamoto alizokumbana nazo rafiki yake wakati yuko kidato cha 4.
Nakumbuka zaidi changamoto aliyopitia wakati tupo kidato cha nne. Joel aliumwa sana sana kwa takribani mwezi mmoja. Hakuweza kusoma kabisa, hakuweza kufanya chochote significant, alikuwa yupo chini ya uangalizi. Lakini alipopona, ilikuwa ni wiki chache kabla ya mitihani ya mwisho wa muhula wa kwanza. Na ajabu, alifanya ile mitihani, alifaulu vizuri sana, na matokeo yake hata siku ya graduation alipokea zawadi ya best performance kwa masomo kadha wa kadha, ikijumlishia wastani wa ile term ya, lakini pia ilikuwa ni muda mchache kabla ya mtihani wa taifa. Kikubwa ambacho cha kipekee ni kwamba hata baada ya kupitia changamoto ile kubwa, umekaa mwezi mzima hujasoma na alikuwa anaumwa sana, hakupoteza vision yake ya kuwa namba moja kitaifa. Hakupoteza vision yake ya kupata A masomo yote. Bado aliendelea kuamini, na sio kuamini tu, bado aliendelea kuongea kwamba yeye anaenda kupata A masomo yote. Kwa hiyo ile experience hata kwenye maisha huko ya mtaani, anapopata changamoto tunakumbushana, bwana, Mungu yule alikusaidia ukiwa Kibaha, aliyekuokoa ukiwa Kibaha, bado ni Mungu wako, atakusaidia na kitu ambacho amekipanga kwenye maisha yako kitakuja kutimia.
Kulishana maarifa ndilo jambo la msingi kwa wanadamu wote ulimwenguni, na Joel Nanauka si mchoyo katika hilo, kwani Waswahili husema elimu ni bahari, haishi kwa kuchotwa. Muungwana, kila aendaye hufika atakakokwenda, kwa maana kila mwenye juhudi ya kuyafikia mafanikio daima hufanikiwa. Tujifunze kwa kinara Joel Nanauka. Imeandaliwa na Baule Mnyonge na kusimuliwa kwako nami Martha Saranga.